Uhali gani mwanafamilia wa channel yako pendwa ya Michezo Online TV, na anatumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa mwanafamilia, niendelee kukukumbusha kwamba kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza akutembelea kwenye YouTube channel yetu ya Michezo Online TV, tuweze kukukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaloandikwa subscribe hapo chini ya video, kwani ukifanya hivyo utakuwa kwanza kabisa kupata habari zetu za michezo ambazo tutakuwa tumekuwekea kwenye YouTube channel yetu, na pia utakuwa mwanafamilia wa kudumu wa Michezo Online TV. Sasa ni kwamba tukiangazia kunako viwanjani, hasa katika zile tetesi za usajili vilabu mbalimbali hapa Tanzania. Sasa ni kwamba leo hii tukiangazia kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi, wamekuwa wakihusishwa na kumsajili mchezaji mwenye asili ya Kongo ambaye anaitwa Bongeli. Mchezaji huyu amekuwa naweza kusema kwamba amekuwa akitupiwa jicho kwa vilabu mbalimbali, hususan kutokana na ubora wake, namna alivyokuwa na performance nzuri kwa misimu ya hivi karibuni. Sasa ni kwamba mchezaji huyo amehusishwa na kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, japokuwa kuna taarifa rasmi ambazo zimetoka ya kwamba mchezaji huyo tayari ni mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi, lakini hii inaonyesha ni kwa namna gani klabu ya Wekundu wa Msimbazi msimu huu imejipanga hasa katika masuala mazima ya kufanya sajili za nguvu. Hii inaonyesha ni kwa namna gani wamekuwa na uchu mkubwa wa kunyakua vikombe kwa kutokana na kushindwa kunyakua vikombe vingi kwa misimu kadhaa hapo nyuma. Kwa hiyo inaonekana msimu huu ambao unatarajia kuanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara wanatarajia kunyakua vikombe vingi. Hii ni kutokana na namna ambavyo wamejiwekea malengo hasa katika swala zima la kufanya sajili ambazo zenye tija kwao, ambazo wanaona zitaisaidia klabu na zitakuwa na tija kwenye mafanikio ya klabu kwa ujumla. Sasa tufahamu ya kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi inatarajia kuanza au inatarajia kufanya tamasha lake la Simba Day siku za hivi karibuni, na siku hiyo huwa kunakuwa na utambulisho wa wachezaji wapya, ijapokuwa kabla ya tukio husika kunakuwa kuna baadhi ya wachezaji tayari ambao wanakuwa wameshatambulishwa ambao ni wachezaji wapya watakao jiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao watakuwa ni kama surprise kwa mashabiki kwa kutangazwa kwenye siku hiyo husika ya tukio na kuleta mvuto wa tukio husika. Kwa hiyo ni kwamba huenda tukatarajia au huenda tukaona mchezaji huyu akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao watatambulishwa kunako siku ya Simba Day, hasa kwenye tukio hilo ambalo ni muhimu kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambalo huwa wanalifanya kwa mwaka mara moja. Kwa hiyo mwanafamilia, niendelee kukukumbusha ni kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili kuwa mwanafamilia wa kudumu, na pia usisahau kutuachia maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment, na pia usisahau kuturn on notification kwa sababu utakuwa kwanza kabisa kupata habari zetu punde tunapokuwekea kunako YouTube.